Hii ni Fahamu Zaidi Channel na leo utafahamu zaidi magari aliyotumia hayati Nyerere na historia yake enzi za uhai wake. Mimi ni Victor Ford Mwakabungu. Gari ya kwanza ni Austin Morris maarufu kama Minor. Gari aina ya Austin Morris imetengenezwa nchini Uingereza kati ya mwaka 1940 hadi mwaka 1950. Hii inatajwa kuwa ni gari ya awali kabisa kutumika na hayati baba wa taifa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mwaka 1955 hadi mwaka 1960. Kwa kipindi hicho hii ndiyo ilikuwa gari iliyotumika sana katika kuendesha shughuli mbalimbali za kiukombozi za chama cha TANU. Historia inasema gari hii iliendeshwa na dereva maarufu ambaye kwa kipindi hicho alijulikana kama Saidi Tanu. Baba wa taifa alitumia gari hii kwa miaka kadhaa na baada akalikabidhi kwa vijana wa chama cha TANU kwa ajili ya kuendesha shughuli za chama cha TANU, ikiwa ni pamoja na kuendesha sera na ilani za chama hicho cha ukombozi wa taifa la Tanzania. Gari ya pili ni Austin Morrison maarufu kama Vanguard A40. Gari ya Austin Morrison maarufu kama Vanguard ilitengenezwa nchini Uingereza kati ya mwaka 1940 mpaka mwaka 1050. Gari hii ilitumika na baba wa taifa na rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika shughuli za uendeshaji wa chama cha TANU akiwa Dar es Salaam na safari za mkoani katika shughuli za uendeshaji na uhamasishaji wa chama cha TANU. Gari ya tatu ni Rolls Royce ya mwaka 1938. Gari hii imetengenezwa nchini Uingereza mnamo mwaka 1930 na kuletwa nchini mwaka huo huo na gavana wa Uingereza Sir Harold MacMichael, kipindi ambacho koloni la Muingereza limeshika hatamu sana nchini. Gari hii ilitumiwa na magavana kadhaa kipindi cha utawala wa kikoloni Tanganyika, na gavana wa mwisho alikuwa ni Sir Richard Turnbull. Mara tu ya ukombozi wa lililokuwa koloni la Muingereza na kuwa Tanzania, gari hii ya Rolls Royce ilitumika katika shughuli chache za kitaifa, ikiwa ni pamoja na kuwapokea wageni mashuhuri waliotembelea taifa la Tanzania. Miongoni mwa viongozi hao waliopokelewa na Rolls Royce ni pamoja na aliyekuwa rais wa Ethiopia hayati Haile Selassie na rais wa Liberia hayati William Tubman. Gari hii ya Rolls Royce ilitumiwa mpaka mwaka 1962. Mnamo mwaka 1978 rais wa kwanza wa Tanzania na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaagiza gari hii ipelekwe makumbusho ya taifa kwa ajili ya kuhifadhi historia ya taifa. Gari ya nne kutumiwa na baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni Rolls Royce Phantom 5. Gari hii ilitengenezwa nchini Uingereza na kukabidhiwa kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 5 Novemba mwaka 1965. Rolls Royce Phantom 5 ilianza kutumika mwaka 1970. Kazi yake ilikuwa ni kuwapokea viongozi wa nchi mbalimbali ikiwemo mabalozi waliotembelea taifa la Tanzania. Utofauti wa Rolls Royce ya kwanza na hii Rolls Royce Phantom 5 ni kuwa Rolls Royce Phantom 5 ina sehemu mbili za kuweka bendera kwa mbele. Upande wa kulia alikaa mgeni na bendera ya nchi yake, na upande wa kushoto alikaa mwenyeji wa taifa la Tanzania na bendera ya taifa ya Tanzania ilipepea upande huo. Rolls Royce Phantom 5 imetumika na rais wa awamu ya pili wa Tanzania Mheshimiwa Hassan Mwinyi na rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Mwaka 2006 Ikulu ilipeleka gari hii makumbusho ya taifa ili ihifadhiwe kama sehemu ya historia ya taifa. Gari ya tano ni Mercedes-Benz 230.6. Gari hii ilijulikana kama gari la Umoja wa Afrika Mashariki.
Historia inasema Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianzishwa mnamo mwaka 1967, wakati huo ikijumuisha nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Kila nchi ilikuwa na gari aina hii kwa ajili ya shughuli za jumuiya hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwapokea wageni maalum wa jumuiya hiyo. Baba wa Taifa hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitumia gari hii katika shughuli za Muungano wa Afrika Mashariki. Mercedes-Benz 230.6 ina nafasi kubwa inayotosha kubeba marais wawili wageni, msaidizi wa rais, mwandishi wa habari wa rais na rais mwenyeji kwa mara moja. Royal Excellence Number 1, RE Number 1 ndizo zilikuwa namba za usajili wa gari hii. Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivunjika mnamo mwaka 1977 baada ya kudumu kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Ikulu ilipeleka gari hii Makumbusho ya Taifa mnamo mwaka 2002 ili ihifadhiwe kama sehemu ya historia ya taifa la Tanzania. Gari ya sita ni Mercedes-Benz E300. Gari hii imetengenezwa nchini Ujerumani na kununuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 1996 tarehe 17 Disemba. Hayati Baba wa Taifa alitumia gari hii katika shughuli mbalimbali za kitaifa na binafsi, hususa katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Baada ya kustaafu urais, Mercedes-Benz E300 inatajwa kuwa ndilo gari la mwisho kutumiwa na Baba wa Taifa kipindi cha uhai wake. Gari hii ilitumika mara ya mwisho na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Agosti 31 mwaka 1999 kutoka nyumbani kwake Msasani kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, tayari kwa ajili ya safari ya kwenda London nchini Uingereza kwenye matibabu. Inatia simanzi nzito. Baada ya hapo hayati Baba wa Taifa hakulitumia tena gari hilo, na tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 alifariki dunia katika hospitali ya Mtakatifu Thomas alipokuwa akipata matibabu. Tarehe 24 Septemba 2004, Mama Maria Nyerere alikabidhi gari hii Makumbusho ya Taifa ili lihifadhiwe kulinda na kutunza historia ya Tanzania. Hayati Baba wa Tanzania na Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atakumbukwa kuwa na msimamo wake dhidi ya kupinga ukabila, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma na uzalendo wa kweli wa taifa la Tanzania. Hakika haupo duniani, lakini bado unaishi katika fikra na akili za Watanzania. Kila mara amekuwa akitajwa yeye kukumbusha amani, upendo na vita dhidi ya unyonyaji. Mungu na ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Hii ni Fahamu Zaidi Channel. Kabla ya kumaliza, fahamu zaidi kuhusu pampu ya kwanza iliyowahi kutumika kujaza mafuta ya magari yaliyotumiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pampu hii ilitumika katika kituo cha mafuta cha BP katika miaka ya 1950. Kituo hiki cha mafuta kilikuwa katika manispaa ya Temeke, eneo la Keko. Magari ya Ikulu kama Rolls Royce na magari mengine yalitumia pampu hii kujaza mafuta. Pampu hii ilikuwa na uwezo wa kujaza mafuta lita 5 hadi 10 kwa wakati mmoja. Mpaka hapo sina la ziada. Masimulizi haya yameandaliwa na mimi Victor Fudi Mwakabungu kwa msaada kutoka Makumbusho ya Taifa Posta jijini Dar es Salaam. Nichukue fursa hii kukukumbusha kusubscribe kama bado, kucomment na kulike kama umependa masimulizi haya. Asante na karibu tena.